Okay bana, Mahir alikuwa akimwambia Kemal kwamba hivi, najua inauma sana, tafadhali nakuomba upunguze kulia, punguza kulia, watoto wako nao hawataacha kulia, tafadhali Kemal nakuomba unielewe. Kemal akaachwa pale akijifutafuta machozi. Upande wa pili nako Racha hakuja kuwapa taarifa za Zua kwamba hivi Asia ametoka kwenye chumba cha upasuaji, lakini hali yake bado iko mbaya. Sasa masheria naye anakuja kwamba jamani, Helin alikuwa amefika pale kwa ajili ya kujidhuru, lakini katika zile purukushani purukushani ndo bahati mbaya risasi ikamfyatukia bidada Asiye, lakini Helin atahukumiwa kwa uzembe wa mauaji endapo bidada Asiye atafariki. Sasa upande wa pili hali ya Asiye bado ni mbaya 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 kinoma noma. Kemal pamoja na binti yake Nergis walikuwa wakitamani sana bidada Asiye amke, lakini bwana mkubwa Mahir alifika pale akamtazama kwa muda mfupi sana na akashindwa kuendelea kumtazama, huku akirudi kukaa kwenye kiti akiwa anakumbukia nyakati zote ambazo alikuwa akiishi na bidada Asiye. Zile nyakati zilikuwa zikimuumiza na kumfanya bwana mkubwa Mahir asinyamaze, yani machozi yakawa yanaendelea kumbubujika. Bwana mkubwa aliangua kilio sio cha kitoto. Bidada Zua akafika pale na kumwambia tafadhali Mahir, nakuomba punguze kulia, nakuomba. Ila bwana mkubwa ambaye Zua, maumivu nayosikia ni makubwa sana Zua, maumivu naelewa, tafadhali nakuomba upunguze kulia, basi nakuomba mimi niende nyumbani, ili anatoka kwa taxi usinisindikize. Bwana mkubwa Mahir anambia sawa, lakini naomba niende chini nikapunge upepo. Asubuhi yake bwana mkubwa Kemal bado anamtazama bidada Asiye kama labda atatikisa kichwa au atamka, lakini bidada Asiye hatoi majibu yoyote. Gusa mnaye anafika pale kuambia jamani, vitafuno vya hapa jamani, tafadhali naombeni mle kidogo, msigilie lie muda wote. Sasa bwana mkubwa Kemal akakataa, akafika kwa wale watoto. Nergis akakataa kabisa kula, lakini dogo janja Ugu akabembelezwa akala, huku akiambia usijali, nguo zitaletwa pale na shangazi yako, ambia sawa. Sasa bwana mkubwa Kemal moyo ukaanza kumchoma, jamaa anagusa kwema, kwema, lakini sasa huku ndani bidada Asiye bana ndo alikuwa anakata moto, yani anafariki. Sasa kumbe bwana mkubwa yale maumivu alikuwa anasikia kwenye moyo yalikuwa yanaendana moja kwa moja na bidada Asiye. Mwisho wa siku bwana mkubwa anakuja kuhamaki, anakuja kukuta sasa bidada Asiye ndo yule roho inaacha mwili. Sasa madaktari akafika pale na kuanza kuyapampu tena mapigo ya moyo, zimua mapigo ya moyo, zimua zimua, tumia vivu mashine vya kuzimua mapigo, zimua zimua. Bidada Asiye hakutoa majibu yoyote kuonyesha kwamba ni mzima ama la. Bwana mkubwa Kemal alizidi kupagawa. Mwisho wa siku daktari akashindwa kuambia ni nini kinachoendelea. Bidada ikawa ndo mwisho wake, wakamtoa vitu vyote na kisha akamfunika. Bwana mkubwa Kemal alikuwa haelewi, asikia, akaingia paka, mwamsheni Asiye wangu, Asiye, Asiye mpenzi, Asiye. Bwana mkubwa ni kubembeleza bembeleza, amka Asiye, amka. Naye Mahir ni kilio inagusa gusa, maamini. Watoto wakaingia ndani, Ugu na dada yake ingia ndani, mama amka, mama, mama, mama amka, mama usiniache mama, mama usiniache mama. Nergis aamini, mama amka. Bwana mkubwa Mahir huku nje ndo kabisa moyo na figo havina uhusiano, bwana mkubwa amechanganyikiwa. Ila Kemal ndo maumivu alikuwa akiyapata mno, alikuwa akilia kama mtoto mdogo.